Mafuta ya Kenya hayapitii Strait of Hormuz, yanapitia hapa, na Wakenya wakaretweet. But Strait of Hormuz ina account for 25% of the supply chain ya mafuta ya ulimwengu mzima. Ina create scarcity. When it creates scarcity, it impacts on the price. So many read. Mlituita sisi watu wa pwani mafala, lakini siku hizi pia sisi tunasoma na tunaelewa. Hiyo fala uko katika watu tu wanachukua surface issues, diagrams. Inachokesha. Propaganda is running a country to destruction. A few ethnic lords, chauvinists, wana run hii nchi to destruction. Haiwezekani. This nation will survive. And I want to assure all young Kenyans, hamutobaguliwa kiukabila, hamutoregeshwa pale mulikuwa, hatutokwenda katika imla za Kenyatta, hatutokwenda katika ubaguzi wa Kenyatta, hatutokwenda katika sijui development high potential area. Kila Mkenya ako na high potential. Na kila sehemu ya Kenya iko na high potential. Hakuna mtu anaogopa. Tukisema tunaambiwa ni wakabila, wakisema watu fulani peke yake. Haiwezekani. Haiwezekani. No. When we see tribalism, and I was in the Commission on Human Rights, go and look at my articles. I cautioned Kibaki of the perversive and divisive ethnicity that he cultivated in this country, despite Kenyans coming out in their numbers to vote for him. Hao Wakenya waliokwenda katika 2002 wakapigia Kibaki ama Uhuru Kenyatta, walikuwa hawajui hao wawili ni Wakikuyu? How then did we so suddenly become tribal? Mukaanza kubagua watu katika idara za maserikali, wakati wengine wanashikilia. Siku Moi aliposhikilia, mliita Moi passing cloud, mkaita Moi limping sheep, sijui mkasema nini, sijui warriors. Ruto akichukua, mnaanza kusema one term. Kama vile Moi was not a passing cloud, neither is Ruto going to be there for one term. He will serve his two full terms kwa mapenzi ya Mungu. Tumefika point where we must tell each other the truth. We are also students of history. When we understand how this country has been governed, we understand the humiliation hii nchi imekuwa nayo. Yule watermelon hawezi hata kuondoa vumbi katika barabara ya watu wake. Hana hata maarifa ya kukaa katika serikali miaka 30, akatengeza hata kibanda cha uchawi. Usilituletee bwana. Alafu leo nataka kutuambia unaweza jenga nchi. Hata wachawi tu akawaleta pale akamwambia mkae hapo muwaroge watu. Umeona? Sisi hatuwezi kukubali hiyo ujinga. We have gotten to that point in our lives when we must say enough is enough. Mnaharibu nchi bana, throughout. Ni nyinyi tu mnang'oa infrastructure. Ni nyinyi mnaibia watu. Kwani Ruto aliwafanya nini? What has Ruto done to you? That is so bad. That if you sincerely feel he is incapable of leadership, why don't you just wait for 2027 and exercise your democratic right? Go where? Which passing cloud? Do what? There is a constitutional transition in this country. Kwa hivyo, nataka kuieleza hii kwa Kiswahili. Unajua watu wangu nyinyi mnasema hawajui Kizungu, lakini mimi ni mtu wao pia na unasikia Kizungu yangu si mbaya. Unajua hao watu husema, kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Karigithu, alikuwa Director General wa KMA. Akaulizwa, "Mbona hujaajiri vijana wa pwani hapa?" Akasema, "Hawajui Kizungu." Sasa kama Kizungu ndio kusoma, mimi nimesoma. Kwa hivyo, kwa ajili ya zile gharama za kimataifa zimeenda juu, bei ya landing cost ya fuel hapa ndani ya Kenya pia ikaenda juu, na kama ulimwengu mzima bei imeenda juu, lakini serikali yetu iliweza kufadhili or to take part of the cost ya gharama ya mafuta. Ya kwanza kwa kutumia, tulikuwa tumetenga 16 billion ya Petroleum Development Fund ambayo tunatumia kwa hii mambo ya fuel stabilization.
Gharama ya mafuta ya April, landing cost was lower. Tukatoa mchango wa bilioni 6 ndio tukaweza kuweka gharama ya mafuta chini kidogo. Huu mwezi wa Mei tukaweka mchango mwingine wa bilioni 5 kama serikali. Na licha ya kuweka huu mchango wa stabilization kutoka Petroleum Development Fund, bei vile vile bado ikaongezeka kwa shilingi 46 kwa upande wa diesel ambayo ndio inatumika kwa idadi kubwa. Katika hizi bilioni 5, bilioni 4.5 zilitumika ku subsidize diesel na nusu bilioni 500 million ikatumika ku stabilize kerosene. Na vile vile serikali ilikuwa tayari imetoa mchango wa zaidi. Walikuwa wametoa mchango wa kupunguza gharama ya VAT, value added tax, kwa nusu. Na athari ya kupunguza VAT, sisi mkusanyiko katika kodi ya mafuta kila mwezi kwa kupitia VAT ni bilioni 25. Kwa kukata kwa asilimia 8 ama kwa nusu, tukafika katika bilioni 12.5. Kwa hivyo ukijumlisha ule mchango ambao serikali so far umeweka kwa ku exempt VAT inafika karibu bilioni 16. Na ukijumlisha na ile pesa tumeweka kutoka stabilization fund ambayo inaharimia karibu bilioni 11, alafu jana usiku kwa kupitia ushauri wa rais na kwa kupitia ushauri wa mkuu wa sheria Dorcas Oduor kukatolewa mchango mwingine wa bilioni 2.75 ambayo sasa ikaweza kupunguza gharama ya bei ya diesel kwa shilingi 10. Ndio sasa diesel hapa ndani ya Nairobi imeshuka to 232. Kwa hivyo ile ambalo wale sekta ya matatu wanaitisha ni kwamba tukate bei na shilingi 35. Sisi kama serikali tayari tumekuwa tumepunguza VAT, tayari tumeweka stabilization fund hapo awali, na tayari tumeweka stabilization fund ya mwezi wa Mei, na kwa hivyo na tukaongeza tena kutoka tu stabilization fund, sasa kumesalia kama bilioni 2. Kukawa hakuna tena ile flexibility ya kuweza kupunguza zaidi, kwa ajili then itaathiri ile domestic tax, kukusanya ushuru, na itaathiri sekta nyingine ya kiuchumi. Na sisi tunajaribu kuwaelezea Wakenya wenzetu kwamba lazima vile vile tulipe zile deni ambazo kina Uhuru Kenyatta walituletea wakatutweka. Lazima tulipe masala ya elimu, lazima tufadhili pensions, lazima tulipe mishahara, lazima tuendeshe mikakati ya afya. Hatuwezi funga nchi kabisa. Ndio tunaomba kwamba kwa huu muhula kila mtu ajaribu kukaza kamba pale atakapoweza. Na wengi wenu mumetufahamu, na nimeona hata video nyingi sana watu wakisema kwamba kuna masala ya fuel stabilization, global phenomenon ambayo imetokea ulimwengu mzima, na wametufahamu. Wao wanataka sisi tunatumia diesel lita milioni 8 kwa siku. Ukisema sisi tutoe ufadhili wote kwa ujumla, tukate ile pesa ya juu, itamaanisha kila siku tutumie shilingi milioni karibu 400, 386 million. Lakini ule mchango tuliotoa ni wa kukata shilingi 10, ambayo sasa itakuwa ni milioni 80 kwa siku, ambayo ukimultiply by 30 inakuwa 2.4 billion, 2.7 billion hapo.
Yani ni ukifanya vile vipimo, maana sio taslimu. Kwa hivyo hizi hesabu ni hesabu ambazo zinafanywa kwa ile mchango wa ufadhili ambacho kibeti chetu hakina endless pit. Kibeti cha Kenya kina vipimo vyake, kina viwango vyake, na tunaomba Wakenya wajue these are abnormal times, and because they are abnormal times, lazima sisi pia tufanye extraordinary measures. Na ndio jana ilikuwa tunajadiliana hata hapa leo nimeita hii, umeona hii kikosi chetu chote cha management, tuwe na mjadala. Mbadi amefanya kazi yake, Opiyo amefanya kazi yake, Chirchir amefanya kazi yake, Murkomen amefanya kazi yake, Rais wa Jamhuri amefanya kazi yake, Dorcas amefanya kazi yake, na sisi pia Kenya tushirikiane nao tufanye upande wetu vile tutakavyoweza. Ndio nimewaita hawa hapa. Sisi tuko na staff wale ambao because COVID taught us how to deal with extraordinary measures. Nimemwambia paka walimu na mawaziri katika masala ya education, hata classes kama zinaweza ziwe hybrid, wale ambao wanaweza kuja class physically, labda iko karibu na nyumba, waende na mguu. Wale ambao hawawezi, kama kuna na fursa, waingie kwa mtandao. Employers, waajiri, wale ambao si lazima watu kufika kazini, washirikiane nao, wakubaliane, wakae majumbani, wafanye kazi kutoka majumbani. Hii vita havitoendelea milele, vitaendelea labda miezi mingine miwili mitatu, hatujui, ama siku mbili tatu, hatujui. Lakini tunaomba Wakenya watu, hata kama vita viendelei milele, tunaomba Wakenya watusaidie kupunguza hizi kelele za wakabila. Watu na ukabila wanafanya kama ambayo hii kitu inatokea Kenya peke yake. We must apply our creativity, our collective will as the people of Kenya. Sote sisi ni Wakenya wenye haki sawa sawa. Kuna Kenya wengine 85% na maeneo mengine ya Kenya ambayo ni the larger majority. Pia lazima wafikiwe na barabara, pia lazima wafikiwe na huduma, pia lazima wafikiwe na afya, pia lazima wafikiwe na elimu. Wote hao lazima wafikiwe na public interest investments. Kwa hivyo sisi tunawaomba Wakenya pale wataweza kushirikiana, kujadiliana, wakae chini waweze kuangalia, because they are extraordinary times. We also need some extraordinary measures. Serikali imefadhili karibu bilioni 30 so far to mitigate the adverse impact of the disruption of the global supply chain. Na sisi pia tufanye upande wetu ili tusiweze kukwamisha mambo mengine katika masala ya kiuchumi, na sisi pia tulete mchango wetu kwa kuangalia vipi we can circumvent some of the energy costs. Sasa kama nyinyi, kama wewe unaangalia, kuna nchi nyingine wamesema hata AC zisiwashwe katika public places. Kuna nchi nyingine kama ulikuwa unaangalia TV mpaka saa 6 za usiku, si ukilala saa 3 kwa hii wiki mbili tatu, si ni sawa pia? Kama mnaweza kufanya kazi kwa shift, wengine wapokezane, wengine wale ambao hawana haja kufika, ili mashirika ya subsidized. Tutumie maarifa tuweze kukabiliana na hili janga. Tusikubali wakabila kila wakati kukiwa na kiangazi ama kukiwa na force majeure, force of nature, wanatumia hisia zao za ukabila na incitement kwa jamii zao. Hata sisi ni vile tu tumeshikilia yai na tunajua vipi kulilinda. Sisi pia usituone hivi, ziko jamii na ni wakali pia, lakini tumeambiwa watulie. Lakini huwezi kila wakati wewe unaleta uhasama tu, unaleta uhasama. Kwani William Ruto alikufanya nini bwana? Sisi Waswahili tuamini mtu ambaye unamchukia zaidi ni yule alikuibia bibi. Kwani alikuibia, aliwaibia mabibi zenu? Cheni bwana, haiwezekani. Hii Kenya ni ya kila mtu. Mimi nimesema hapa na nimesema hakuna mtu ni passing cloud. Kila mtu yuko hapa by invitation. Hakuna mtu ya one term. Yeye kama marais wote waliotangulia ataserve two terms. Na hiyo ndio vile inaenda.
Kila wakati ni uhasama wa ukabila bwana. Haiwezekani. Munaleta, munatia incitement. Binadamu anaenda kuchoma mwenzake kwa vile ako na tattoo. Munafanya iwe ati ni kuna heavy cost. Na yule naye Watermelon akatuma watu wakachome ofisi ya UDA Makueni. Hata at least wakatuomba iwe ni maendeleo yako, uweke wachawi ndani, still kutuomba. Wajua, ukiwa hujui kuendeleza jambo, utakuwa na sifa ya kuharibu mambo, uharibifu. Kwa hivyo mimi nawaomba Wakenya wale wengi ambao ndio idadi kubwa kwamba serikali imetekeleza mchango wake katika hili jambo. Na alafu kila wakati kashfa yao ni G2G. G2G ndio ile iliokoa hii nchi kutoka janga la masala ya shilingi yetu na mambo ya importation. G2G ndio ilistabilize shilingi yetu ya Kenya. Iliwaambia zile OMC, Oil Marketing Companies, haina haja kukusanya pesa kila mwezi na mkalipa kwa dola, mnaweza kulipa kwa shilingi. Na wale ambao ni wenzetu kutoka madola ambao tulikubaliana Saudi Aramco, ADNOC, tukawaambia tutakuwa tukiwalipa kwa miezi 6, mtupe kama credit window. Baada ya miezi 6 ndio tukaanza kuwalipa wakati mmoja mmoja, mwezi mmoja mmoja, baada ya kukusanya mapato yetu ya Kenya. Lakini wao wanataka sisi tutoke katika mpangilio ili dola kishilingi ianguke, ili wale watu waitishe pesa yao $3 billion, ili walete uhasama wa kiuchumi. The whole idea about Riggy G, Ndindi Nyoro, Wamunyoro is to sabotage the country's economy, to ensure that the country's economy reaches a point of menopause, unable to produce, so that they can blame other Kenyans for lacking the competence to run Kenya's economy. Lakini maarifa yetu, Mbadi amekuja, amestabilize shilingi, amestabilize inflation, tume invest in production over subsidies. Ukisikia kila mtu anasema subsidize, Uhuru alikuwa kila mara akikwambia subsidize, kwa vile Uhuru alikuwa ni fisadi. Kampuni za ngano ni zake, anajisubsidize mwenyewe. Kampuni za mafuta ni zake, anajisubsidize mwenyewe. Fisadi. Sisi we are moving from subsidies to funding production. That's what we are doing as a government. That is our policy. That is our point, our standpoint. Kwa hivyo mimi nimesema haya machache na nimejaribu kuyaeleza kwa lugha ile tunafahamikiana sote. Kwa vile nyinyi mmetuambia, wale watu kina Ndindi wametuambia Wakenya wengine hawajui Kizungu. Lakini sisi pia tunajua Kizungu ambacho kinaitwa Kimombo. Kile changu hakiitwi Kizungu, kinaitwa Kimombo. Kama Kizungu chako kiko hali ya juu kinaitwa Kiswahili. Alafu tumezungumza Kiswahili cha falsafa. Fasaha. Kwa hivyo na nimeshukuru sana kwa lile onyo lililotolewa na ndugu yetu Kipchumba Murkomen. Kipchumba Murkomen ametoa onyo kwa wale wanachoma magari wenzao, wale wanaharibu mali ya wenzao. Na ukiangalia ethnic profiling imekuwa ukweli kabisa. Hata wale wanaokuja huku kuchoma wanatafuta mali ambayo ni ya watu ambao kutoka jamii nyingine. Wanachoma supermarket. Heti amekufanya nini maskini? What has he done to you? Mnachoma majumba ya wenyewe. Mnawaibia commuters ambao hawana hatia ya mtu. Mnang'oa reli ama barabara na munaharibu infrastructure ya ambayo Wakenya walijenga kwa jasho na damu zao. Wale wafanya nini? Ni nini mlifanywa na William Ruto?
Ni nini imewakera hivyo? Demokrasia imewapa fursa to demonstrate peacefully na imewapa the right to vote, na itakuja mwaka ujao ndio utajua pia sisi tuko na idadi. Mmesuppress numbers za watu, mmesuppress watu, alafu muna wenzenu ambao maskini kina Rachel ambao wameamua wa break off from the yoke of ethnic manipulation, munawachoma. What is going on? What kind of radicalization is this? What kind of barbarism are we reverting to? Hey, hii kitu haiwezekani. So Kipchumba, tafuta hiyo watu, shika wao. Na hii nchi bado iko na kifungo cha maisha na pia iko na kunyonga. Wale ambao wanapatikana of being of extreme barbarianism, let the rope take its course. Hey, hakuna mchezo. Hii nchi haiwezi enda hivi tu bwana, kiholela. Unaogopa kama ati siku moja nikasema Riggy G ana incite watu ashikwe. Mwendawazimu mmoja senator aliyopita akaniandikia message, unafikiria Riggy G ni mimi? Riggy G akivunja sheria na vidole vya sheria vikimnyoshea, tutashika yeye. Kuna mchezo? Kwani nchi, a country is bigger than everybody. A country will live beyond all of us. Hakuna mtu anaogopa mwenzake bwana. We have just exercised restraint and patience. But don't test our will. Iko nchi ya Kenya kubwa sana. Na hata huyo William Ruto atarudi. Inaonekana, matendo yake yanaonekana. Vile tulideal na cartel za nyumba hapa, tukaanzisha affordable housing. Tutadeal na hizi cartel za matatu, tuanzishe BRT na commuter rail. Na hiyo 386 million anataka wapatie wao ufadhili kama cartel. Niwaambia kina Chirchir waweke kwanza kujenga hiyo reli, commuter rail, na waweze kuweka nini? BRT, bus rapid transport. Si ati tumekosa maarifa. Hii nchi iko na maarifa bwana. Si sawa? No. Tumekaa, tumeng'ang'ana, mmetugandamiza, tumewaangalia, wengine wakaitwa sijui Pwani si Kenya, wakaitwa magaidi. Wengine, wakati wa Uhuru Kenyatta watu 600 na walipotea, 386 walitoka maeneo ya pwani na Northern Kenya. Wengine wakaitwa mangoroko, wengine wakaitwa shifta, mkatudhulumu. Hatukuvunja nchi, tulikaa pamoja, tukaongojea siku yetu na imefika, tukaenda kidemokrasia. Na nyinyi mkiwa mumekereka, ongojeni demokrasia. Hatuna ubaya na mtu, lakini hamwezi kuonesha kila wakati kiburi na majivuno. Hapana, sisi pia tumesoma. Sisi si wajinga. Sisi wale wavivu wa kuongojea nazi kuanguka. Mkatuita hivyo, mkatutia ila, mkaja mkaiba mashamba yetu. Kina Kenyatta wako na mashamba Kwale, Taita Taveta, Mombasa. Na babako alikuwa mzee, alipataje hiyo mashamba yote? Situfanye tukasema bwana. Mzee wa miaka 10 amefika 85, hawezi hata kutembea. Anapataje mashamba yote Kwale, Taita Taveta, Mombasa, Nakuru, hii Thika Road? Wamechukua ndugu zao wameweka kwa maslamu, Maruiru, mawapi, wao wanachukua mashamba yote. Hey, msituambie bwana, msituletee mtu kazungumza bwana. Sisi tunajua where the rain started beating this country is when sons and daughters of pseudo freedom fighters and home guards took the reins of leadership over the real revolutionaries. We know that for a fact. Na sasa hii revolution inaendelea, tunageuza, tunapindua kila kitu. We are reorganizing the architecture of state. Na itawakera, you regard William Ruto as an outsider from your arrangement. Ma outsider wameingia, tumewasili na tutaendelea kuhudumia Wakenya wote na serikali itawafikia. Iko maswali? We. Yes, madam.
One, I'm Julius Kennedy. My concern is the rise of price ya kerosene.
Yeah?
Kerosene. But in Mr. Muchiri alikuwa anasema most of Kenyans, they no longer use kerosene. But Kenya najua the most vulnerable families, they normally use kerosene. I want to know in our countries like
Sasa hiyo ni ule mjadala jana wa watu wa matatu walisema kunawezekana kuwa na adulteration. Wajua kerosene kuchanganya na diesel ni rahisi zaidi na ikaharibu engine za magari zao, kwa vile ile bei ya kerosene na kiwango ya bei ya diesel ilikuwa kubwa sana. Lakini wajua William Ruto Pia ndio anajaribu ku create an LPG downstream ili Wakenya sasa waweze kutumia gas as an alternative source of energy. Na hata by the way, kuna kitu nimesahau kukuambia vipi rais wetu anafikiria mbele. Hii Afrika yetu hii, madam, Africa produces 10 million barrels of crude oil every month. Africa only uses 4.5 million barrels of crude oil every month, meaning Africa produces more oil than its own consumption. Lakini the only refinery iko Nigeria ni Aliko Dangote. Ina refine only 650,000 barrels of oil. Sasa sisi tukasema, William Ruto akasema na President Museveni walete kitu inaitwa, wavunje hii kitu inaitwa fragmented markets, wa integrate markets zetu. Sasa sisi na ushirikiano wa Aliko Dangote, kwa kutumia maarifa, kutakuwa na refinery either Tanga ama Lamu, ili ile petroli inatoka kusini ya Sudan, ile petroli inatoka Uganda, ile petroli inatoka huku maeneo mengine ya Angola ikuje ikuwe refined hapa, alafu irudi. Hatuna haja ya Strait of Hormuz, wapigane paka wamalizane, sisi tunaendelea na petroli yetu. Si ndio maarifa? Kwa nini mnakata? Maarifa yanaonekana. Stability and security of Africa's supply and resources is demonstrable in this government. Lakini mkiwa mmetota na ukabila, hisia yako ni chuki dhidi ya maarifa, huoni hata lile zuri ambalo linatendeka. Aliko Dangote amekuja hapa, anashirikiana yeye na wengine, Tanzania, nani nani. Na mnajua kwa nini, sababu moja ya kuweka Tanga ni nini? Ile pipeline ya kutoka Uganda ya crude oil imefika Tanga tayari, so that ile oil inakuja Tanga, inakuwa refined hapo, si tunawaregeshea Uganda kupitia hii pipeline yetu. Maarifa. Nyinyi mnafikiria tu ukiona vyaelea jua vimeundwa, hatukuwezi kosa maarifa ya kuongoza hii nchi na William Ruto hawezi kosa. Ndio nikiona huyu jamaa sijui Africa is our business. Business gani bwana? Wewe ulikuwa unauza hisa tu. Kwani broker? Sasa siku hizi anatulecture uchumi kila wakati bwana. Wajua tumenyamaza. Tunaangalia. Wewe unajua ukiangalia wale watu wanashiriki katika kuimarisha uchumi wa hii nchi are the finest economic minds. Unaweza kufikiria uko katika Ivy League. Eh? David Ndii, Mohamed Hassan, John Mbadi, Mohamed nani, Aden jana amekuwa appointed KRA. Eh, bwana, it's not that people are not thinking. Alafu kuna Ruto mwenyewe na kuna sisi pia tunasoma brochure, pia tunachangia. Sisi pia tunajaribu kuelewa, tunachangia mchango wetu, tunasema nchi hii ilifanya hivi hivi hivi, na sisi tufanye hivi hivi hivi. We are not a pack of fools bwana. You can't do that to us continuously. Ati Africa is our business. Wewe, mimi, nani katika hii Kenya, katika umri wangu, ameparticipate zaidi ya sisi kutoka Pan African struggles? Sisi tuliingia pale na falsafa na itikadi, kutaka kubadilisha. That's why Kenya is steadily moving on the path of democratic socialism. Wale ambao wako chini, tuwapatie afueni, tuwapatie heshima, tuwapatie nyumba, tuwapatie maji, tuwapatie riziki yao, food security. Socialist agenda under a democratic framework. Ndio inaitwa democratic socialism. Wewe ambao uko na kingi, changia mwenzako ambaye hana kitu. Na wewe ambao huna kitu, tukuinue na wewe pia uinuke na heshima. It's a humane government ya huruma na compassion. Yes, you're asking a question.
Yes, the question is regarding, you mentioned Wandeto, the is petrol. So my question is regarding food side. We've seen a very